Bwana mtazamaji wa Choice Sport TV, naweza nikasema habari ya mjini sasa hivi ni yule Osimhen wa Msimbazi bwana. Wengi wanakwambia Osimhen wa bei ya jioni pale Msimbazi. Doumbia ashaanza kutishia watu. Kwa kichefuchefu.
Ah, kwema vipi hali kaka?
Magolikipa wanatetemeka huko.
Kwa yupi?
Wakiangalia tu wanaona Wakiona clip wanachanganyikiwa.
Kwa yupi? Kwa yupi? Stoka gani huyo? Huyu Doumbia huyu?
Osimhen mwite.
Ah, we Osimhen mna wewe waombe lazi huko wewe. Aombe lazi. Wale tu wa Somalia afya hawana. Limwili alokuwa nalo liko pale mbele anatimua tu hivi. Lakini ana discipline striker gani yule? Yeye na goli kapaisha yule striker. Pale wamepigwa, hamna cha kuingi, wale wamepigwa. Yaani kwa huyu Doumbia hili, je, Osimhen gani? Ah, na nyewe bwana mtana motoni, mambo gani haya makulazimisha? Mnamlazimisha mtu jina takatifu kama hilo? Yaani Osimhen kwa huyu mtungi alochukua au? Au amepigwa basi. Ule mtungi tu kaka. Ule mtungi bro. Ule mtungi live nakwambia ule mtungi. Mbona huyu mwingine si mcrash?
Yupi?
Huyu mwingine mfupi mfupi kama Mutale huyo, ana mbwembwe nyingi.
Kaletso.
Na atazame hii ligi inayokuja huko haitaki vio atakuvunja. Live pale kaka pale tutakuja kujua mbivu na mbichi. Pale wamepigwa. Eti ile ndio eti ndio stoka la kucheka na nyavu li.
Watu wanasema, wachambuzi pia wanasema mchezaji huwezi kumbeza kwenye mechi ya kwanza.
Hakuna bwana, wachezaji wanakuja hapa mechi ya kwanza tunasema yule mtu.
Hata methali zinasema kutenda kosa sio kosa, kosa kurudia kosa.
Kaka, hizo mesali aliko juu msubiri chini, mwenzako ameshiba juu na la chini njaa, hamna kitu kama hiko. Etio lisemekalo lipo kama lipo laja, hakuna lisemekalo, watu wameliona, watafuta muda tu wakwambie.
Waliona lipi?
Wameshaliona kama ile pale hamna kitu, ule mtungi wa yesi.
Mtungi.
Ule mtungi kaka wa gesi hamna kitu pale.
Sio wachezaji.
Hakuna lisemekalo laja kama alipo laja, hakuna lisemekalo limeshaonekana. Mbona kuna wachezaji hapa mechi ya kwanza wanasema huyu mtu. Nani alimkataa Depo mechi ya kwanza?
Wengi walimkubali.
Eh?
Walimkubali wengi.
Kuna mechi ya kwanza mtu alimkataa Okelo?
Hapana.
Goli tu kwa kuna disi, lakini watu walimkataa Okelo?
Hapana.
Kuna mechi ya kwanza watu walimkataa Chama? Eh?
Hamna.
Hivi sasa again tumemkataa mechi ya kwanza?
Hamna.
Eh? Kwa nini mimi nasema huu mtungi wa gesi? Pale wamebugi.
Wamebugi.
Wamebugi mimi nakwambia. Pale yani pale wamejambia beseni kwenye maji na povu lake. Prrrr. Simba pale mmefeli, hamna kitu.
Hawajapata Osimhen.
Mama yangu ubingwa tunao Yanga, sio siri.
Wananiambia sio Osimhen yule.
Hamna Osimhen pale pale bwana, pale mjomba wake Osimhen huko, Osimhen kwa yule. Osimhen wewe hata mtoto mdogo mtoe chooni sasa hivi ametoka hata kumna mafi hujamnawisha, mwambie ti Simba amemchukua Osimhen, afu muonyeshe ile mechi Simba na Simba anacheza na wale wa Somali wale MSC.
Hapo amini.
Hamna kitu. Na mimi nakwambia hivi. Aise, watawakumbuka wale waacha.
Watawakumbuka.
Watawakumbuka mimi nakwambia.
Simba.
Au huyo Singida. Hataki mambo mengi, hata kiwasha, watawakumbuka wachezaji wao waliowaacha.
Kunapoelekea ama
huko tunapoelekea. Hakuna striker bwana, striker wewe striker gani ile bwana wewe?
Simba kwa muda mwingine wamechanganya kuacha wale.
Wameacha kwenda kuchukua wachezaji wa maana, wameenda kuchukua mburumundu yule, si mburumundu ule. Unalijua ile panzi la njano ile? Kuna panzi moja kubwa kubwa hivi. Yaani kuruka hapa na hapa, hawezi kuruka mbali. Inaitwa mburumundu. Ndio lile striker lao lile. Osimhen kwa yule. Yule niambie mburumundu mimi nitakuelewa.
Kama mtungi wa gesi.
Yaani mburumundu aka mtungi wa gesi, hamna kitu mle.
Hamna kitu.
Yaani kama kuna mtu kumwona Simba kamuelewa ile mechi, aonyeshe kidole popote pale. Nimemuona jamaa anatisha.
Wana Simba pia wanajiuliza, hivi ndio Osimhen tuliambiwa?
Wamepigwa kaka, ile ndio Simba. Ngojea wakianza kufeli utasikia sasa hivi. Watafuta kumsingizia kesi. Kipindi cha usajili ki wametulia tu. Wamelizika sasa wamechukua kombe la FA. Lakini pale kwa lile pale mburumundu lenu aka mtungi wa Yesi pale mmepigwa.
Wamepigwa.
Hatufichani, hata Yanga tukizingua tunasema ukweli. Hizi nyakati za kuambiana ukweli kabla tujafikia kule juu. Kama bana yeye engineer yeye huyu mtungi tumepigwa, lakini hapa nasema yule mchezaji yule, huyo Doumbia huyo. Aisepa Hamna magoli yenyewe liko wapi sasa?
Teka la magoli.
Goli gani aloshinda?
Mwamba.
Yaani unajua Ahmed Ally sometime mimi namuonaga yule kama yaani tumchukulie kama nani? Kama Mr Bean au Kingwendu, umeona, au tumchukulie kama nani? Kwenye mazoezi akishinda goli amuita stoka magoli. Kamuona kwenye mazoezi. Stoka magoli ndio yule pale tunamuona pale kwenye mechi, ndio yule.
Yeye na kipa la butua juu ndio sio kama goli yule.
Ndio yule.
Ah we. Amna mtu mle bwana wewe, bwana wewe.
Wewe huamini?
Paja ugoko, mpira unapigwa cross wa kichwa atakaopiga na mguu. Mpira wa kichwa atakaopiga na mguu, mpira wa mguu atakaopiga na kichwa. Unaniambia kuna striker pale?
Hamna kitu.
Pale wamepigwa shakaangwa na mafuta ya moto. Ah, kama kawaida. Muhindi kachinjwa hiyo. Haina bombe hiyo wala Kashmiri. Hapa watu wanamchinjia moja kwa juu.
Sio kwamba tumpe muda kwanza.
Muda wa nini?
Tusubiri subiri.
Kwani hii taifa la kuja kutesti watu ambao wanatoka mataifa mengine? Hilo sio taifa la kuja kuleta mchezaji tumtesti hapa. Ukiona mchezaji atoka nje na kuja hapa wa kimataifa, tayari huyo kashatuonyesha jinsi alivyoiva. Sio tuje kubahatisha bahatisha tio aje kutestiwa, mtesti mko kachumbari yule.
Kwani yule hajaiva bado?
Amna mtu mle bwana wewe.
Bado mbichi.
Wametajwa tajwa. Alafu walivyokuwa wabaya viongozi wa Simba wao mpamba eti wakamwita OCN. Na huko nao mibichwa hii. Hii kweli kweli wakunya kunya haki ya Mungu.
Osimhen mtupu.
Live nakwambia kunya kunya, live nakwambia kweli wakunya kunya. Yaani muda mwingine kama wanajitoa vile akili eh. Hiyo ndio Osimhen ule.
Ndio yeye.
Visomali vimbamba. Yeye ni mwili hilo. Ingekuwa unafanya hivi tule pale, hata magoli manne ingepata. Kama ingekuwa striker kweli, striker kweli. Simba ilikuwa inaondoka na ushindi ile mechi. Kocha mwenyewe mpaka anapiga mkono hivi. Kocha wa Simba kuona mpaka anapiga mkono anajua kabisa hii mibumunda hii. Ili tungi la gesi hili.
Na magoli yalikuwa wazi wazi.
Yule mwingine chenga nyingi, mbwembwe nyingi, si anachukua mabeki watano, si watatu, si wanne. Haya, cha mwisho bila bila. Bila bila.
Mitambo imefika.
Yaani unajua kuna vitu vingine usitetee ujinga. Kwenye ukweli tuseme ukweli. Na pasipokuwa na ukweli tupaache, tuacheni ushabiki wa kijinga. Kama ingekuwa mastriker hawa wa Simba ni wazuri waliochukuliwa kwa timu waliocheza nayo, Simba ingepata ushindi hata goli moja la jembamba. Hakuna kitu. Kwani Simba kasajili wachezaji 10? Kaongeza ngapi? Si wamecheza wale wawili wa kimataifa. Kuna wachezaji wengi wa kimataifa, kikosi cha kwanza kaacha. Anajenga timu Simba. Ah, sababu ya kuzorota pale ni safari ngumu au? Basi gani? Si Eliza? Si Eliza lile?
Kwa kumalizia nafikiri shida ni nini?
Hawajui bwana wewe, tulia tu, bingwa wetu Yanga mwaka huu tena.
Tusubiri ubingwa.
Nakwambiaje? Tushatangaza wangapi? Watatu eh? Bado wangapi hapo?
Wa wapi, wa nje?
Eh.
Wa nje watatu.
Si bado wanakuja?
Eh.
Si bado wanaletwa?
Kuna namba 6 ipo.
Kaka acha. Acha, acha, acha. Acha. Yule engineer acha kaka, ile kamati ya engineer acha nayo. Ile kamati ya roho mbaya.
Sawa sawa.
Soma nisoma. Ile kamati na kwanza sasa hivi Yanga haitizami hapa. Kwa mfumo wa usajili wa engineer tunatizama tuende wapi kimataifa zaidi. Ndio maana mwanaume mwenye upeo halisi huwa anatazama hatua ya hapa mbele na kule na ukuja. Umenisoma? Hawa wenzetu Simba wanatazama, ndio maana nikasema hawa ni wakunyakunya, ni washamba duniani, ndio maana ndo duniani. Hata Vietnam hamna duniani. Ukiona watu kombe la FA wamefanya parade au ni washamba aka wakunyakunya, hakuna mwingine. Yanga bingwa 2027.
Sawa sawa, mimi nikushukuru sana.
Nashukuru ndugu mtangazaji.